Ona magari yamekwama huko mbele huko. Kwa sasa hapa cha kuongea kingine, sababu hii barabara sio ngeni, ni muda mrefu na tunaingiza mapato kila siku ya Mungu, kama mnavyoona magari kule kwa chini yote mshalipa ushuru. Na barabara inaangaliwa tu kama mnavyoiona hivi. Maana watu wafanya biashara wanapata hasara, mwenye gari anapata hasara, mwenye mzigo anapata hasara. Kama sasa viazi vinaoza. Na kiazi toka siku ya pili kimeloa shamba, kipo kwenye bodi na kinaenda daa. Na hapa hatujui kama hapa tutatoboa saa ngapi. Baba nzima mwanzo mwisho wote baba kama mlivyoiona.
Nimeanza safari jana jioni manake. Mpaka sasa hivi ni siku, yani ni usiku wa pili tunauanza, sijafika. Kwa maana hii tumekwama sehemu ya kwanza, ndo hapa sehemu nyingine mnatukuta nimekwama tena. Umeona, na bado hatujui tunatoka muda gani hapa na tutakwamuliwa na kitu gani hatujajua yani mpaka sasa hivi. Yani ni sehemu ya pili sasa. Na maana sehemu ya kwanza kule nyuma tumelala. Asubuhi ndo kikaja kijiko kikatukwamua pale tukatoka. Tumefika tena sehemu ya pili ndo hii tumekwama tena. Mimi serikali labda niseme hivi, kwa barabara hii ya kutoka Ludewa imekuwa imesahaulika mno kwa sababu imechimbwa muda mrefu kama unavyoiona mazingira ya kuchimba, alafu inaonekana wakandarasi wenyewe hawapo tena katika eneo hili. Maana ukiangalia huwezi kumuona mtu anayeshughulika tena na hii barabara. Mimi ushauri wangu labda serikali ikumbuke hii barabara kama barabara zingine walivyozikumbuka, na hiyo waikumbuke pia ili watu waweze kufanya biashara zao inavyowezekana.
Tunachokiomba kwa serikali kikubwa ni kikweli tuboreshewe kwanza hii barabara, hata kama yani isipofika kiwango ile ambao malengo ya serikali iliyoweka, angalau hata kidogo tuboreshewe, angalau tumwage hata nzege tu, angalau magari yaweze kupita, maana ni changamoto kubwa sana. Ukiangalia hii barabara moja ni barabara kubwa, pia ina magari mengi sana. Ukiangalia mali nyingi zinapita katika barabara hii.
Kama inawezekana, basi kwa barabara hii, barabara iliyochimbwa yote, wamwage kifusi cha kokoto, wamwage kifusi cha kokoto cha mawe, sio vumbi, cha mawe, angalau kunusuru kipindi cha masika, ili ikifika kiangazi, kama ina mtazamo serikali, basi waanze matengenezo ya lami, watunusuru kwa sasa, kwa sababu kwa hapa sasa tutakosa usafiri, wanafunzi wanatakiwa kwenda shuleni, itashindikana, mambo mengi yataishia hapa. Yani toka inyeshe jana, basi madereva ndio kama wamepakia viazi, maana wafanyabiashara ni hasara, madereva nao kwanza ni hasara kuanzia kwa matajiri, kwa sababu dereva anapewa posho apakie mzigo awai Dar es Salaam, najua amepewa posho ya siku moja, lakini sasa kituo kinakuwa hapa Luponde, kitongoji cha Mahowe, lazima wakeshe hapa na hela hawana. Tunaanza kutoa misaada na tunaanza kuwasaidia.